Ndio sasa tukaongea tukasema, pahali Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mambo hayawezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka Wakenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue, ati Wakenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama Wakenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue, hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri, manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii wamefukua maiti kule Kware, kule nini, kule Mukuru kwa Njenga, watu ambao wanauawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC, mambo bado iko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi, yule Bwana Bungei ambaye yuko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe, ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko. Vile Orengo alisema, hao vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha bwana spika.